Lakini huwa wanakuwa na wasiwasi wa upatikanaji wa tiketi. Unajua sisi tuna ile faida. Jumapili tu ukisema kwa Mkapa, we wala una pressure, unajua utapita geti lipi na utakaa wapi. Mwingine ndugu yangu anatoka mkoani Kagera, Mwanza, hajui hata geti la kuingilia Taifa. Kwa hiyo inabidi sisi wa Dar es Salaam tuwape ushirikiano wale wa mikoani kwa kumwelekeza namna tiketi aidha zinakatwa kwa njia ya simu au kama kuna pesa kutumie wewe kabisa, kama kuna uwezekano wa njia yoyote ya kununua kadi huku ili umkatie kabisa akute tiketi yake. Kwa hiyo Beauty Beauty haiishii tu kuihudumia jamii. Beauty Beauty inakwenda mpaka kusapotiana kati ya sisi wananchi wa Dar es Salaam na wale wanaotoka mikoani ambao tutawapokea, tutakuwa nao siku ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo nawaombeni na tuwaelimishe wanatawi katika makundi yetu. Tuna wajibu wa kuwaongoza wenzetu wanaotoka mikoani kuwa na uhakika wa kupata tiketi na kuingia uwanjani. Nafikiri limeeleweka. Swala lingine, kuanzia kesho Mungu akipenda, rais wetu, kamati tuliomba na rais akasema mara moja limepita, kapitisha gari tatu za road show, zile gari za hamasa. Zile gari za hamasa tutakuwa na gari tatu. Tutaangalia baadaye, tutapanga ruti, zitapita kanda zote kwa kesho na kesho kutwa. Gari moja itatoka itapita kanda ya Kinondoni na Ubungo, gari nyingine itapita Ilala, gari nyingine itapita kanda ya Kigamboni na Temeke. Kwa hiyo tutapanga ratiba nzuri kabisa, ambayo hiyo ratiba itakuwa gari zile zikipita aidha jioni zinahitimisha katika senta labda ni ya soko Mwembe Yanga au stendi ya Magufuli au Ilala Karume, ambao pale sasa tiketi zitauzwa, watu wa Killnet watakuwepo kuandikisha wanachama, kwa maana matawi pia mkiwepo pale mtavuna wanachama, unasema ni watawini kwangu. Lakini pia jezi zitazokuwepo chache zitauzwa hapo, lakini patakuwa na viburudani pale. Kwa hiyo tunachokiomba kupitia hii road show, huwa tunawasiliana na viongozi, kwa sababu viongozi wangu wanajua tulifanya mwaka juzi vizuri. Huwa kama tunakuja Mwembe Yanga tunatoa taarifa inajulikana. Kwa yale matawi yanayozunguka Mwembe Yanga yanajua kwamba saa 3 gari litakuwa Mwembe Yanga. Na wakati mwingine tunashirikiana nao kwenda kuchukua vibali kwa afisa utamaduni. Kwa kubwa hapa matokeo mjue tutakuwa na road show. Kwa hiyo tutoke mitaani kwetu kwenda kuongeza hamasa pale ambapo road show inafanyika, ili wale ambao wanajisikia uvivu wanasema tu mimi nitaangalia kwenye TV. Sawa, TV wataangalia ambao tunategemea labda wawe wagonjwa, lakini kwa wananchi ambao ni wazima lazima tumuunge mkono rais wetu na uongozi mpya, pamoja na kuwasapoti wachezaji wetu, kuwapa ari wale wageni wajue sasa kwamba huku nyuma tunaichezea klabu ambayo ina umati wa watu. Kwa hiyo hapa nikileta mchezo ni hatari, nacheza na maisha ya watu. Unajua ile ni ujumbe tunautuma. Kwa hiyo tunapokuwa wengi pale wakiingia uwanjani watu wanavua jezi wanapepea, kina mama mnapepea vitambaa, tunajenga taswira ya kujiamini kwa wachezaji wetu. Wiki ijayo tunaanza ligi, ni moto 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 mwanzo mwisho, na wasalimu kwa jina la Yanga. Kinachofuata ni nini? Makombe, hakuna lingine. Kwa hiyo naomba tushirikiane katika road show. Nipo katika hamasa. Swala lingine la ambalo ni la mwisho, bei za tiketi na vituo vinavyouza tiketi vimetoka, na nilikuwa baadhi ya maeneo tulikuwa tunapita tunawafafanulia, nategemea hata hapa wengine watauliza juu ya bei ya tiketi. Watu wamekuwa wanauliza na tumekuwa tunawafafanulia. Lazima tuongee na viongozi wa matawi tuwaambie ukweli ili tushauriane. Ukweli uliopo ni huu: klabu yetu sasa hivi ina wachezaji wakubwa, si ndio? Hasiwezi mimi kupitia kamati yetu tukae tuje kwa CEO tumwambie CEO tunaomba hela ulizopanga kulipa mishahara mwezi huu tuletee zile ziandae wiki ya mwananchi, na mnafahamu vyombo vya habari, alafu CEO atoe hela za mishahara alete huku. Mnaona itakuwa sawa jamani? Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba wananchi tujaribu kushiriki katika hili zoezi kwa kuchangia, kwa maana ya kwamba tunaandaa vitu vyenye kufurahisha pale uwanjani. Huo mnaona vitu tofauti tofauti ambavyo vinatengeneza kuzungumzwa, lakini tunashirikiana. Kushiriki kwa wananchi ni ile kuchangia ile hela ya kiingilio, ambayo ile hela tukikusanya ndio inatumika kufanya mambo mengine ambayo yanaburudisha ile siku. Sio naamini hapa kuna timu wameleta, nafikiri sio ya Tanzania, na ilishatangazwa. Timu ile itatumiwa tiketi, hoteli, si ndio? Nafikiri hadi sijui posho, ni mambo ya kiutawala. Sawa, ni mambo watakuja kuelezea CEO. Lakini sisi pale uwanjani huwa kuna zile brandi mnaziona tunazipamba majukwaa yale na mziki, bei zake CEO anazijua. Mimi nipo mwaka wa 4 nashiriki. Na kuna wakati katika miaka ya nyuma ilikuwa tukimaliza unajikuta mpaka tunaingilia katika bajeti ambazo hazikuwa za hiyo tukio. Kwa hiyo tukajaribu kusema mwaka huu basi itabidi kidogo kiwango kipande ili tufanye kitu kikubwa zaidi, lakini bila kuathiri mfumo wa uendeshaji wa klabu. Tukimaliza wiki ya wananchi, mambo ya klabu yanaendelea vile vile, sio kwamba wiki ya wananchi tuchukue tena kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninachoomba tuweke utaratibu kila mwaka unapoanza Januari tunaanza kuingiza kibubu, kama ni kupitia tawini, si tawini kwetu kuna huo mfumo, unaweka hela ya jezi na hela ya uwanjani, ili ikifika mwezi wa 7 wa 8 jezi ikizinduliwa, unakuwa na uhakika kwenye kibubu chako. Kama ni tawi, hela yako ya kuingia uwanjani ilipo kwa mhasibu, hela yako ya kununua jezi ipo kwa mhasibu. Na sasa hivi tuna mfumo wa uhakika, jezi tunapewa na klabu. Kwa hiyo ina maana kama hela zipo ndani ya akaunti ya tawi, kila mwezi ulikuwa unaweka 5,000 kuanzia Januari mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 7, ina maana utakuwa umeshaweka karibia nusu ya hela inayotakiwa, labda 35,000 ambao ni mwezi wa 8 40,000. Kwa kama ukiwa umeweka 40,000 kule, utajikuta 35,000 ya jezi ipo na shilingi 5,000 ya tiketi, ukiongezea na 5,000 nyingine unapata tiketi yako. Kwa hiyo tutaomba hii tuelimishane, na waomba sana. Na baada ya hapo katika swala la hamasa, kabla sijamkaribisha CEO aongezee, nafikiri katika ajenda ya hamasa na ukataji wa tiketi nitakuwa nimemaliza kabla ya ajenda inayofuata. Kwa hiyo nitaomba nimkaribishe CEO na baada ya hapo nimkaribishe mwenyekiti ili kupata michango na mawazo, ili tuchukue yale ambayo yanaboresha haya na yale ambayo hayafai katika haya tuweze kuyabadili na tutengeneze azimio moja kwa ajili ya utekelezaji. Karibu CEO. Pili tu tukisema kwa Mkapa, wewe wala una pressure, unajua utapita geti lipi na utakaa wapi. Mwingine ndugu yangu anatoka mkoani Kagera, Mwanza, hajui hata geti la kuingilia Taifa. Kwa hiyo inabidi sisi wa Dar es Salaam tuwape ushirikiano wale wa mikoani kwa kumwelekeza namna tiketi aidha zinakatwa kwa njia ya simu au kama kuna pesa kutumie wewe kabisa, kama kuna uwezekano wa njia yoyote ya kununua kadi huku ili umkatie kabisa akute tiketi yake. Kwa hiyo Beauty Beauty haiishii tu kuihudumia jamii. Beauty Beauty ina